Hi guys, mambo vipi? Kama kawaida mi naitwa Njau wa Qatar. So, nimesema hata before nitoe nguo, nichukue hii video niwaambie kitu moja. Kuna hii job nilikuwa nimeweka ya watu wanaume wa kuendesha pikipiki, halafu nikasema ni only Muslims. According to me, leo tumekaa chini tukaona. Kwa nini? Kwa sababu hatuwezi pata watu wote wakiwa Muslims. Tukasema watu wote, mimi nimejaribu kuteta sana, watu wote wakakubalishwa, wanaume wote mwenye unataka kazi ya pikipiki, mshahara ni 1500. Na hiyo job kama unataka wewe ni mwanaume, bora unajua kuendesha pikipiki na utajua kuongea na Kisugu kitu ukipeleka delivery. Mtu unaulizagwa asalamu alaikum, alaikum salam, ana drivers, ukasema venye tu wewe unajua kusema. Kama utajua ku communicate ukipeleka delivery, hiyo ni sawa, ni sawa. Mshahara ni 1500 ya huku, na ujue hiyo ni ile pesa iko mtu huwaga anapata nini to tip, wewe msijali. So kama uko na commission yako ya 120, kama uko na commission yako ya 120, job utapata. Nitakupea namba yenye utatuma document zako, bora tu unajua kuendesha pikipiki. Kama huna license, kama uko na license wote, na kunatakikana wanaume wengi. Na kwa hivyo kama unataka kazi usiseme sikukuambia. Si mlikuwa mnataka kazi ya dereva? Ukikuja huku uende hiyo ya dereva ya pikipiki, unaweza jilipia uende mpaka ya gari. It is very okay, bora visa yako ikuwe ni ya driver. Hiyo unaweza kuja huku usaidike sana. So my friend, kama unataka hiyo kazi na unataka kulipa hiyo kazi ya pikipiki, huku utakuwa, huku pesa ni mingi ukikuja ukupata hiyo. Namba yenye utatuma document zako nitakupatia saa hii. Plus 974 74 76 59 30. Plus 974 74 76 59 30. Ukisema umetumwa na Njau wa Qatar hapo, wewe utasaidika. Wanaume msigoje ati mnataka kufanyiwa FIFA. Hii Kenya, hii dunia haitaki, haina mtu wa kukufanyia FIFA. Ni wewe mwenyewe ujifanyie FIFA. Use money to get money. Kwa sababu kigojea mimi nikufanyie FIFA, siwezi wafanyia watu wote FIFA. Hapana. Kwa hivyo ni wewe ujitume kama unataka kazi. Na niliwaambia hakuna mtu anachukua document yako. Bora tu hakuna mtu anachukua pesa yako before kuonyesha visa. Mimi ndiye admin wa kukutumia visa. Nikikwambia hii ndio visa yako, lipa pesa nusu. Tukimalizana unalipa pesa hiyo ingine amount. Ukiwa tu Kenya, wewe tunakutumia ticket, ni hivyo. Lakini kuna process utapitia, kwa sababu siku hizi huwezi kuja hivyo hivyo. Mnakumbukaga ile story ya mtu alikujaga huku akakuja alafu akakufa, hata hakuwa anajulikana kwa sababu hata hakukuaga na stamp. Mambo hii kuna agent yako Kenya atakufanyisha hizo vitu zote, atakupeleka, atakusaidia upate good conduct, itapelekwa isainiwe kwa Minister of Labor, itaenda Qatar of Labor isainiwe, kila kitu. Hakuna mambo ya ugumani ya hapo. No corruption is done. Is being doing there. Hakuna mtu atachukua passport yako. Wewe utakaa na document zako, mimi tu ama huyu mwenye nimekupitia namba yake anaitwa Francis ndiye atakuwa akikutumia document, ama mimi nikikutumia document mpaka tumalizane. Kwa hivyo kama unajua uko ready, fanya hivyo wewe mwanaume, usiseme siku kutafutia kazi. Na mimi niliwaambiaga, mimi nikipata hiyo opportunity nitawaambia. Kwa hivyo sio Waislamu peke yao, ni watu wote. Kama unataka kazi ya driving ya motorbike, it's okay. Usidhani ni zile nduthi za huko kwetu Kenya. Hukuji kubeba watu huku, huku unakuja kubeba chakula. Are we together? Ni kazi poa sana. Kwa hivyo wewe usijali kukuja, wewe ukuje mtu wangu, sawa? Hapo vipi? Hapo sawa, na utaomoka. Ukilipwa 1500, hiyo ni 43 to 44,000 Kenyan money. Na labda utakuja uongezewe after kuonekana kazi yako. Na labda hiyo kazi itakuwa ni Talabat. Ikikuwa ni Talabat, mumeangukia kabisa. Kama si kampuni direct ni Talabat, mtakuwa mumeangukia kabisa kabisa kabisa. But tomorrow I will confirm kama mnaenda kwa Talabat, hiyo ndio mtaangukia sana, sababu hapo unalipwa na order. Ukichapa order zako mingi, wewe unalipwa pesa mzuri. Tuko sawa? Kwa hivyo wewe chukua hiyo namba, nitairudia tena. Plus 974 74 76 59 30. Hata sina time ya kuchukua na kuedit hii video, nimesema tu nitaiweka direct na nitaichukua tu venye niko, sababu nataka kufanya kazi nyingine. Na Mungu akubariki sana, upate kazi, jilipie kazi na usiseme sikukuambia. Na mjue WhatsApp yangu is back. Mwenye anataka kutuma message atume, lakini utume kitu ambayo ni kitu ya maana. Are we together? Hapo vipi? Hapo sawa. God bless you and God bless me too.